Wewe unapenda kukanyaga kanyaga wadudu wewe.
Rada, kwani mdudu.
Yeah, unajua ni mzazi wa mtu mwenyewe unakanyaga.
Ni venye tu
Mahali tuko, mahali tuko.
I know.
ukiwa na gown you have access to these places.
Ai, manze.
But hapo hauwezi ingia na short hapa.
That's crazy. Nimetoa hii kofia nasikia nashikwa na pneumonia.
Kweli?
Oh, va, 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 va.
Bana, kuna baridi, watu wavae gown.
Kuna baridi wewe.
Baridi. By the way, mimi nishai to be really honest, nishai feel hivyo.
Lakini sasa lakini usifeel hapo ndo ngori.
Nishai.
Unaona hapo sasa ndo ngori inatokea.
Natumia feeling.
Unatumia feeling. Walai kwangi hivyo chaji.
Eh bana, eh.
Chaji ametupotea, sisi tuko tu mapicha bana, tuko njaa, tumepigwa na hiyo jua.
Jua.
Njua. Ngoja cheki editor. Rudisha rewind.
Hapa si unajua mimi ni nani hapa? The one and only.
Mr. Nani?
Mr. Sherehe.
Mr.
Hello.
Sherehe.
You can Mr. Sherehe hapa in the building. As you can see, I have graduated
Mbaya.
Mm?
an honorable degree in
Mm-hmm.
Dai.
sherehe-tologist.
Hello.
Lakini hapo naye tulijiangusha. Man na gown alafu tunaanza kubageni. Ah.
Aliwaambia ngapi?
Eh?
Ngapi?
Wewe wacha watu wanajua rada zetu. Ama wewe tuambie ukigraduate utadu.
That's nice. That's nice.
Sasa uko na mbwembwe.
Ama utuambie.
Okay, mi nikisha graduate hiyo siku na manifest kunywa pombe.
Sawa, do hivi, si utangojea? Haya, so
But you know, mademu uko na pressure sana ile ya for graduation lazima ukuwe na wig.
Kawige.
Ka wig.
Unajua kuna ukienda kubuy suti, kuna ile suti fulani unasemanga like kuna ipea reaction, hii inaitwa charges, ndio?
Sanduku. Yeah.
Alafu kuna ile yenye inaitwa charge, unaona?
Yeah.
Na ile hapo kuna ile inaitwa
Like ina command the room. Eh? Hakuna tu yenye ni suti, hiyo tu amevaa tu, ameshikanisha.
No.
Something tumejifunza mimi na Milano. Cheap is always expensive.
Kwani rada mlifika by the way mlibaki
Unaona?
Tufike bei.
nyuma ile.
Sasa hata tulisema salamu uanze eti hi.
Hapana.
Lazima kuwe na graduate.
Mimi bana, mimi nitakulenga
Graduate.
Salamu lazima watachapo graduate.
ndugu yangu.
Na magaji soko ya kiburi.
Utafika. Kama kuna line fulani ufiki ligi
Ati
Ufiki ligi kama ufiki.
kama ufikiri. Lakini bana watu wa kijiji bana. Msijuroge bana, bado tumesota.
Man.
Mimi nasemanga cheki.
Wala.
Ukiwa sherehe na unaweza poteza simu, nitafute. Wewe nitafute. Na sijui niunde red card.
Phone keeper.
Niunde red card.
By the way, so the red card.
Niunde red card.
Usikize unaweza anza kulipisha.
Walai. By the
Juu literally nilichunga masimu.
Jamaa ashaanza kutafuta side hustle.
Man, natafuta sidansi wa siku.
Manze.
Asha snitch, unajua sasa watu wanaweza kuwa wanatafutanga Fabi.
Ona sikupei si we charge.
Utaji.
Graduation is a big deal. Is a big deal. Si wase wenye tume graduate, eh?
Sawa,
Wase wenye tume graduate tunajua venye naye chuo naye si rahisi.
I know, right?
Unajua ukifika fourth year ndo unaelewanga yenyewe, mbona mtu ame drop out? Si rahisi.
Man.
So in case uko na contact ya mtu ame graduate, I appreciate that man them yo.
Then something.
Congratulations.
Anakurahisi.
Mostly flowers tunaonanga wanaume wanapea madem, yeah? So inaweza kuwa reverse, like girlfriend yako akikuletea flowers unaweza feel aje?
Ah, yeah. Ari?
Oh.
Girlfriend yako akikuletea flowers unaweza feel aje?
Ai, zinasikia fiti charge.
Kwa hiyo walai, kwa hiyo mademu waanze kupeana flowers.
Wewe kwanza ni mdudu.
Ai, manze pia nini flowers.
Ah, amta
Lakini hapo inaitwa aje?
Siku zenyu zilipotea.
yeah.
Kwa makeup bana.
Walai.
Kuna watu wengine walikuwa hapa sijui aje.
Nikaa mimi tu ndio sikufanya makeup.
Makeup zingine unashangaa kwani wamepigwa na unga kwa uso.
Nilikuwa naambia Milan kuna dem fulani hapo sitamtaja.
Alitushtua.
Nilikuwa like siku mnotice na kumnotice.
Oh, uko like, oh, huyu ni nani?
Hadi naambia Milan, huyu ni nani?
Huyu nani?
Mimi sikumnotice wala.
So unajua nyinyi hamnanga special name kama doctor wa PhD. Masters hawananga, si ndio?
Ai, si ni daktari?
Kitu baada mnajua mimi nataka
Huyu ni daktari.
Sherehe-tologist.
Oh, sherehe-tologist.
Sherehe-tologist.
nikupe, but lete
Raila.
Ah, sawa, sawa, tuanze fresh eh.
alafu nikupe fulani.
Acha nijifanye kazi sijaona.
Kama hujaona.
So, hatujui.
Hi.
Congratulations.
Congratulations.
Find another one. Wesliana kwanga na mabit mazamaza. World boss siku zote mimi nawakilisha.
Hey, rada majama, what's up my people? This is the Link Up Podcast, episode number 8, and as you can see, the whole gang just graduated. Makofi, makofi bana.
Hello.
Iko nini?
Ni mbaya.
Si mchezo, si mchezo.
I know, I know.
So today I am doing something different. I go by the name Quincy, lakini kwa leo, moving on forward, naitwa Graduate Quincy, the Badman.
Graduates.
Graduate, eh?
Yeah.
Badman, the one your girl says I'm just a friend. Hello. And on my right side, Ai, wapi makofi?
Wakesho.
We have the lovely, huh?
Makofi. Mm-hmm.
The one and only bud in the group, huh?
Mm-hmm.
The queen
The queen herself.
The queen.
herself, Hadassah Wakesho in the building, huh?
Yeah.
Mm-hmm.
And hapa si unajua mimi ni nani hapa?
That's me.
The one and only.
Mr. Nani?
Mr. Sherehe.
Mr.
Hey, hello.
Sherehe.
The one and only Mr. Sherehe hapa in the building. As you can see, I have graduated
Mbaya.
Mm?
an honorable degree in
Mm-hmm.
Dai.
sherehe-tologist.
Hello. Sherehe.
The sherehe-tologist. So
Sherehetologist.
Sherehe-tologist.
ukiniona hapo man, ukisema kuna event, well, jua it's certified and verified by the Directorate of Education.
Huh? Yeah.
Eh, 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 eh,
Manze.
Ai.
eh.
Yeah.
Yale Groove Entertainment.
Hello.
Noma si noma.
Hello.
Mr. Sherehe.
Haya.
Yeah, I love that.
So na mimi hapa hivi Fabian, I across all social media platforms. Incoming graduate.
Incoming
Huh?
Incoming graduate.
graduate, eh?
Ana
Next year.
Ana
manifest.
Ana manifest.
manifest.
Ana manifest next year hapo.
Hiyo gauni inasumbua nayo. Hapo mtandaoni inasumbua mbaya.
Manze jo. So my M-Pesa number nitaweka hapa chini.
Atunge kupa hii gown
Zikam.
Nitaweka hapa chini.
ungekuwa unakufa na baridi.
Muendelee kuniwekea za gown man.
Lakini this round manze wasee hawajachangamka sana manze.
Mm.
Mimi nakwambia M-Pesa zisomi manze.
Walai, ai,
Man,
Man.
yeah.
Ai.
simu.
Kwanza unacheki mi stuff inanibo. Mi sikatai congratulations, lakini mingi.
Mm.
Ni mingi manze.
Hiyo so
Tuma hata.
Man,
ingenasa.
Si ndio?
ingenaza.
Hadi hizo congratulations tunatuma through the M-Pesa app.
Mia mia mia.
M-Pesa imekuwa inactive man.
Mm.
So let's do this.
Fanyeni ka kitu.
Cheki, video editor atapin namba zao hapa chini. In case una feel unaweza
Yeah.
Too many kitu.
support Link Up Podcast wamegraduate,
Yeah.
Too many kitu.
rusha hiyo 100, rusha hiyo 10 bob, rusha hiyo chwani.
Tuma kitu manze.
Hizo tao come through.
Manze.
Ati
Tuma kitu manze.
Come tokea.
Kweli.
simu zina hang na congratulations.
Na
Man.
Zimekuwa mingi
zimekuwa
Kwanza mimi
congratulations man.
mingi.
Man.
lakini yenyewe pia we, imagine kama mimi, nyi 7 of you guys kwa Groove Entertainment plus wa kesho inakuwa 7, si ndio?
Mm.
Mmegraduate, nimewapost hapo. Alafu pia niko na mabeshte wengi nilimake ya yenu ya 2025. Sasa hizo ni so ngapi majamaa?
Hizo ni
Tuma hata kama ni 10 10.
Mimi nitatuma so ngapi?
matao. Wasako na ganji. Hiyo ganji
Ya
Sasa mtu
itoke.
bado watu uko na do.
kama mimi ndo naumia.
Man.
Nimejuana na watu wengi wa hiyo class yenu.
Inafaa hivyo. So utakuwa una chill tu na mamwere.
Ka jana.
Soshi.
Jana nimewapost kutoka tu we, alafu sana niambia, wewe ukivai tu MCA tunakupea tu class yetu.
Ni hivyo. Wallahi.
By the way, unafaa uvae, unafaa uvae.
Lakini unaweza yeah.
Manze, when the right time comes,
That is something to consider.
Mm.
tawatrace man.
Kweli, kweli, kweli.
Yaani.
Alafu unaonaje hii venue imeweza aje? But hii venue ni ngori, hii venue ni
Ai, hii ni ngori, hii ni class.
I know.
ngori.
Ni venye
Mahali
I
tu
tuko.
know.
ukiwa na gown you have access to these places.
Ai, manze.
But hapo hauwezi ingia na short hapa.
That's crazy.
After this tunaletewa kakuku hapa na Kadelmonte. Mahali tuko fiti.
Mm.
Mdogolo tu.
But unajua wasee wanaona hii venue ni kali but hawajui vile tumefika hapa.
Manze.
Hey.
Hata tu.
Nakwambia kwanza story ya leo, something tumejifunza mimi na Milano.
Sure.
Cheap is always expensive.
Cheap is expensive.
Kwani rada mlifika by the way mlibaki
Rada,
Tufike bei.
nyuma ile time.
rada.
Unajua sisi tulitangulia na data.
Man.
Yeah.
So ski, tuchapie mambo yetu story venye kumeenda.
Yeah, story time.
Sisi tunasema tunakuja kupiga shughuli hapa, si ndio?
Yeah.
Kwa tukasema acha tupande nini Uber fulani hapo. Iko na chauffeur.
Yeah. Chauffeur.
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 Yeah.
Mhm.
Maget.
Crazy.
Yeah.
So unajua sasa ikabidi tumesema, lakini hapo naye tulijiangusha. Man na gauni alafu tunaanza kubageni.
Aliwaambia ngapi?
Eh?
Ngapi?
Wewe wacha watu wanajua rada zetu. Some few thousand. So sisi tulibageni kiasi, huyo msee akasema ni sawa, si ndio? Huyo msee mwingine tukamshow watulete huku, akaanza kusema msipofika hii bei haiwezi, si ndio?
Haiwezi.
Sasa tukaamua ai, si tuende na huyo msee. Hapa si tuna save hapa ganji kiasi.
You know what I'm saying?
Si tukapanda.
Yeah.
Huyo msee tukamwambia tunafika hii place, si ndio?
Yeah.
Sasa sisi tumetoka tu vizuri, tukasema ai, si ni sasa tumesave ganji. Tumetoka ametupeleka tu njia fulani, tukashangaa, si tunaendanga na hii njia ingine. Huyu msee anadai kutupitisha hii njia.
Anajua shortcut.
Si ndio? Ile place fulani ya kwenda huko chini. Unacheki vile kulikuwa na event? Tulikuwa tunaweka event.
Kweli.
Si akatuambia acha si tufike tu, acha tupitie hii njia.
Hiyo.
Tukamuuliza, inafika huko kweli? Akatuambia ni sawa. So unajua
Na ndio kwa maana nilikuwa keen tukienda. Unakumbuka nikikushow?
Eh, nakumbuka.
sasa sisi akatushow, ai, hii njia si tunapitia hapo nyuma. Sasa kuna sisi tunajuanga labda kuna kwa njia huko nyuma, si ndio?
Kwenye
Sasa juu tumezoea huku mbele, si ndio?
Yeah.
But pause, eh?
Yeah.
So
Mbele siku hizi.
si tumeenda tu hivyo pole pole. Alafu Tumefika mara fulani, huyo jamaa karibu mse wa Nepia jo, alikuwa amebeba Nepia imejaa hapo, ametupita hivi kiasi, karibu tuingie kwa chuo mbuda.
Wallahi.
Ilikuwa tuingie
Na walai karibu atuangushe.
Wala.
ndani ya bush manze.
Wala.
Man, nao ni gown, nao ni gown, mse anakaa
Graduate.
Nataka kuangusha graduate.
mtu hiyo design.
Mzee. Ama alikuwa amelewa.
Azi, ni mse wa sijui huyu mse hakuwa amelewa.
Hapo ni beginner, that's a
Tuseme ni beginner.
Oh, ni beginner.
beginner.
Hajazoea nduthi.
Nikadi alikuwa ati nduthi, shofa buda.
Oh, hajazoea
Man,
Huu vipi huyu?
shofa.
Kwani huko umevaa gown kuja hapa?
aja
Chaji. Hawa watu hawajavaa gown wanakuja wanasema nduthi.
Bye.
Unapandaje nduthi? You are going by road, eh?
Bana eh.
I was going by.
You guys are going by road.
Ai, sa di venye mse wa Nepia alikuwa amekaa hivi kiasi. Si huyu mse wa nduthi akatupeleka hii huku kando. Hai buda, karibu tuanguke, imebidi tumeshuka kwa nduthi.
Karibu tuingie ndani ya bush manze.
Mlikuwa rada.
Tulikuwa rada. Si tulishuka. So mse akapita hivyo.
Na imagine Milan hiyo time.
Hadi alafu
Imagine Milan.
unajua like tumedungia gown. Si unaweza nenda tushike usikana ngori. Sasa tumedungia gown. Sasa mimi nakwambia story ya tumedungia gown. Wase wanashangaa. Ai, kwani wase wanadai kuangushwa mali na gown.
Hello.
Sasa tukapanda tena. Tukasonga hivyo tukaona huku place tunaenda maana kuna lights.
Ah, niko podcast.
Tumefika sasa, tumepiga kona.
Niambie, niambie, niambie.
Tuka realize ni place ingine yenye tulikuwa tunajua kumbe huyo msi hakuwa anajua.
Jua.
Si imebidi sasa tumerudi tukashangaa. Na venye venye alikuwa amekubali to bargain, ndio sasa ndio tukaona yenyewe ndio maana. Ndio maana hakuwa anajua
Mlikuwa mmevaa gown, si ndio?
Ako anajua.
maana na hadi vile tumefika hapa amesema sijai kuja huko. Nikajua ni Bulanda. Ni Bulanda.
Bulanda.
Sasa ndio tumefika huko akarealize ai makosa imefanyika.
No.
Si tushapotea. So ndio akasema acha tu turudi hivyo juu tupitilie njia yenye mlikuwa mnasema.
Lakini mnajua gown ni nzito. Mlikuwa mmevaa gown.
Ayo, mzito gani?
Ai.
Uzito inaongezeka.
Iko na uzito yenye?
Kuna uzito.
Tumeconsider kitu.
No.
Wala. Uzito inaongezeka.
Alafu inaitwa aje? Inaitwa aje after tukafika wapi?
Hii duty itakuuma mzee.
Tukakaribia hapo inaitwa aje? Inaitwa aje? Hapa Rubis hapa. Kofia ikafanya nini? Kofia ya graduate.
Man, ai, yeah.
Ya graduate.
Man, usikini, nilikuwa nimedunga kofia.
Uliangusha.
Ilianguka bana.
Kwa nduthi.
Mimi nilitoka nikiwa ready.
Oh.
We, ni Uber bana. Huu vipi huyu? It's an Uber fam.
Uber.
Yo Uber.
Uber.
Man, your own blood.
Lakini nilimwambia, wakumbuka nilimwambia?
Ah. Si huyu alikuona mapema.
Lakini nakumbuka akiniambia. So unacheki sasa venye iko na hii stuff fulani. Mimi nilijua imeshikilia kichwa.
Oh.
Ai, sasa nilikuwa naenda kureceive hivi call.
Kwa maana umeinsist hiyo ni yako.
Yes, I know, I have a feeling.
I have a feeling.
Imeandikwa jina yangu hapa juu.
Naona ameinsist.
Eh, noma.
Sasa inaitwa aje? Mimi nilikuwa nachukua hivi call. So unajua ukiwa hivi kwa hiyo Uber like haiwezi toka. So when hivi kichwa ikaenda.
Uko umeangalia chini.
Ikiishia.
Oh.
Ikaishia.
Wewe time call na sio kiasi nichukue nini?
Man, sikabidi sasa tumerudia.
Nini nilikuwa
Hey manze
Before turudie.
Umse kulala jana.
Hey manze, hata jana is another story.
Wala
Huyu jamaa vipi huyu?
Rayon.
Hey, jana is another story.
Sa ni ile sasa tumemshoniaje? Acha nirudie hii kofia. Tumerudia hiyo design. Sa before hadi turudie.
Hata before turudi.
Hebu acha pia story.
Yaani tumefika kwa hii bridge, hii highway hapa Meru Chuka hapo. Zamani na kupiga hivi U-turn karibu ingie ndani ya ditch fulani hapo.
Walai karibu tuingie kwa rive.
Wala.
Tuingie ndani ya river msee.
Chana alikuwa haoni.
Wow, huyo mse basi leo.
Na ala juu rada ni gani?
Ile maombi ya wazazi ya jana imefanya kazi.
Lakini by then ni maombi ya wazazi.
Ndio fanya kazi.
Hiyo maombi ya wazazi imefanya kazi.
Oski mimi nasema hii nduthi mimi sipandi.
Nyi mnaaminingi hii mambo ya mtu amekuroga?
Walai. Amekuroga.
Like in a way that unaona
At some point, lakini tunafika hapo.
Tunafika hapo.
Acha kwanza tueleze story ya
kama ule,
Tunafika hapo.
Uber.
Tunafika hapo.
no, like nataka kuiconnect na hiyo kama ule dem mwenye, kuna ule dem wa TikTok alitoka kugraduate and then hiyo siku akaanza kumwona kichwa and then akadedi.
Unaget? Yenyewe, yeah.
Oh, hiyo sasa ndio ina
Ule Masai sijui akaitwa nani, Faith something.
sasa usikii, ndo kwa maana hadi mimi nasemanga graduation sidai mokora abebe extended family.
I don't know.
Ni yeye,
Oh, yenyewe.
Ndio.
sister zako, babako, mamako, hivyo tu, kama grandmother yako hivyo tu.
Juu unajua hadi msee mwingine ukiweza ambiwa kuna graduation ya mtoi wangu, unaweza kuwa obligated.
Sikuwa ati anatake advantage. Exactly.
Like si ati nika unadai, unaget, but unaweza kuwa obligated ama maybe mtoi wako unakuanga na wivu kwake.
Yeah.
Na wivu na yeye
Ni kweli.
Yes, ndio.
apate hiyo opportunity.
Unakuja kuangalia venye umenini. Ndio maana nasemanga saa zingine hadi wase wengine wanaogopanga kupost. Juu unaweza post msee atoke na nyota yako.
Walai, hiyo nayo si uongo.
Man.
Unaweza tamak kama motherfucker.
Walai si uongo.
Unatamak na hakuna penye unaenda.
Ni
Kweli kweli.
Unaget?
kweli.
Lakini hiyo inaweza kuwa something to consider.
Nah,
Maana tulikuwa tumedunga gown. Alafu hizo vitu zote zinafanyika juu hiyo ni place yenye tunapandianga, si ndio? Na kuna huyo msee hadi sijaimwona by the way.
Wallahi tena sijamuona.
Una get? Sijaimwona hiyo choo.
Kwani unajua story sijasikia. Mi
Alitumana na kijiji.
Inaweza kuwa.
kaa jana nimeona mabasi za majuo.
Majamaa
Mtu ongee
Zilikuwa zimepangwa huko chini juu, huko juu Veral.
bana.
Mabasi zingine refu refu na shendo, ni familia moja.
Hiyo ni familia mzima. Hiyo ni ya chuo St Joseph, eh?
But
St. Joseph.
Ai.
mbona wakale uvalishwa zile, unaona hizi maua fulani tunavalishwa hapo, wanavalishwa manyasi.
Maua.
Lakini si hao peke yao.
Manyasi.
Zinaitwa shiny shiny ama je?
Mbona wanavalishwa manyasi?
Tradition na nini zao.
Si watu wengi huvaa hizo vitu, si
Ile
Ni culture yao, I
specific ati
ina nini sasa?
think.
asini
Maybe ni achievement, kama achievement. You're being appreciated for the achievement.
Ni manyasi.
Lakini bana watu wa kijiji bana. Msijuroge bana, bado tumesota.
Man, mtu wandae manze. Lakini mimi nisema hiyo nduthi sipandi.
Kweli.
Ulifikaje hapa?
Man, umse alikataa.
Alikataa.
Alikataa kupanda hiyo nduthi.
Alikuwa paranoid.
Mimi nilisema siwezi.
Man, walai, juu unajua tuko kwa hiyo mteremko.
Kwa hiyo
Umse
Una
highway.
ilibidi amerudi hivyo.
Mimi nilitembea.
Unaona?
wallahi.
Sio nilitembea
Naye Milana namjua.
Alitembea. Walai.
Milana angepanda.
Hiyo na hiyo nduthi.
Najua ulimconvince mbaya.
Hadi azizizi. So unajua mimi hapo nilisema ni sawa. Juu maybe inaweza kuwa mimi mse labda hajazoea weight ya wase wawili.
Na ndo nilikuwa na insist pande
Hizo signs zote.
Una get?
wanne, ngoja. Nilikuwa na insist pande ubani.
Kwa hiyo ndio hiyo jamaa.
Mimi singepanda.
Ai, walai hatunge make. Kwanza
Atunge
Singepanda.
considering nji ya fulani, mandai za miraa venye ziupita baya sana.
Hata si by the way vile ameendesha huyu msee alikuwa anajua.
Tungekuwa tumeenda.
Juu literally watu wana overtake lakini anajua hapa lazima ucheze huku kando sana.
Inafaa hivyo.
Alikuwa ananiambia pole pole dadi. Bado hujazaa.
Pole pole daddy.
Pole pole daddy.
Bado hatujazaa.
Nilimwambia hivyo by the way.
Pole pole dadi.
Mimi nilimwambia daddy unajua hujazaa, si ndio? Hata mimi sijazaa. Pia sisi hatujazaa.
Haina haja tuharibiane.
Haina haja tukufe.
Tuwe na heshima.
Bas, tukuwe kimoja.
Tuwe na heshima ndugu yangu.
Akasema na get. So alikuwa safe hapo.
So msi hadi venye niliona amechoma ngata, venye alikuwa ametupeleka huko vibaya, tena tumefika hapa tuko katikati already, nikasema acha tu tuende na yeye, itakuwa tu pole pole, una get?
Oh yeah.
Ndio maana nikafika tu na yeye hapa.
Nisema haiwezi. Hizo
Haiwezi.
Milana alitetemeka.
signs zote.
Lakini sasa zote.
Hizo signs zote. Unaweza kuwa mjinga tena tembelea na hiyo shape manze.
No mercy, no.
Nilisema tu acha, juu hapo bado inaitwa aje, ningemlipa taka ni nusu, nikasema tu acha tu anifikishe. Una get, kwa avoid the first one.
Yeah.
Ulikuwa umeweka imani.
Okay, so
Hapo sasa ndio nikajua cheap is always expensive.
Expensive.
cheap is always expensive.
Tujifunze kufika bei.
Kweli.
Kibei.
Very true.
Wenyewe elegance, eh?
No.
Kibei. Kibei bana.
So, guys, it's all about graduation, guys.
Si ati nini?
As you can see, the whole gang has graduated.
Yeah.
And
Hey,
Yeah.
tunaweza anza na nani atupe graduation experience yake.
anako easy. Graduation experience.
Sasa tuanze naye Mr.
Badman.
It's a bad man.
Badman.
Batman.
Graduate.
Mr. Graduate.
Graduate Mr.
Wewe tuwe na heshima ndugu yangu.
Badman. Haya.
Sahi hata tulisema salamu uanze eti hi.
Hapana.
Lazima kuwe na graduate.
Mimi bana, mimi nitakulenga.
Graduate.
Nitakulenga ndugu yangu.
Salamu lazima watachapo graduate.
Na magraduate kwa kiburi.
Utafika. Kama kuna line fulani ufiki?
Ati
Ufiki ligi kama ufikiri.
Ufiki ligi kama ufiki. Manzi.
Ai.
Haya, so tupe yako imekuwaje hiyo ilikuwa jana?
Lakini ama wewe tuambie ukigraduate utadu.
That's nice, that's nice.
Sasa kuna mbwembwe.
Ama utuambie.
Okay, mi nikisha graduate hiyo siku na manifest kunywa pombe.
Sawa, do hivi, si utangojea? Haya, so what?
Lakini nakunywa pombe hiyo siku.
Wow.
Haya, tupe.
Okay.
Graduation is a big deal. Is a big deal. Si wase wenye tume graduate, eh?
Sawa,
Wase wenye tume graduate, tunajua venye naye chuo naye si rahisi.
I know, right?
Unajua ukifika fourth year ndo unaelewanga yenyewe, mbona mtu ame drop out? Si rahisi.
Man.
So in case uko na contact ya mtu ame graduate, I appreciate that man dem yo.
Then something.
Anaku rahisi.
Congratulations. Send something.
Kama mi nimewapost kutoka jana.
Walai.
Wewe kwanza nafuu uanze kutuma. Una tu post post tu.
Man, post kila saa, tuma kitu bana.
Anza kutuma.
Ona, charge.
Simtulie hata imsahau ni wa surprise.
Charge.
Simtulie. I have something cooking. Nyinyi msioni.
Walai.
Wewe.
Nimewacha hivyo.
Wewe.
I have something cooking, I
Tunakuona.
Kweli.
promise.
Isikuwa unasema hapa juu tuko kwa set.
Niko serious.
Kweli.
I have something cooking on.
Haya.
Walai.
So, lakini cheki before muendelee.
So
Mliona vijana jana.
Suit.
Duku ilikuwa cheki editor.
Leo pamoja.
Ai.
Uedit hizo picha hapo chini.
Ai. Lazima kuwe na mbwenya charge.
Vijana hata jana niko sure mzazi alikuwa anasema, kijana wangu anakaanga hivi. Wow.
Bwana kama CEO.
Uliona hizo suti?
Nilicheki.
Hizo
Alafu especially Queens, unajua Queens
Nini mbaya?
Quincy.
wavae.
Ai.
Lazima tungewakilisha. Unajua kuna ukienda kubuy suti, kuna ile suti fulani unasemanga Like unaipea reaction, hii inaitwa charges, ndio?
Hizo luku. Yeah.
Alafu kuna ile yenye inaitwa charge, unaona?
Na ile hapo kuna ile inaitwa
Like ina command the room. Eh? Hakuna tu yenye ni suti, hiyo tu amevaa tu, ameshikanisha.
Noma.
yani charger.
Kweli.
Unaona? Hiyo siku sasa walikuwa wanapiga luku, ah, hii mbaya sana.
But luku.
Inafaa hivyo, inafaa hivyo.
Alafu kuna boys fulani alikuwa amevaa vile anadai.
Ah,
Hatumtaji.
For us ladies ilikuwa ni either graduation kuna wig
wasora
Ka wig.
na heels.
kuna vitu mob.
I know.
Madem. Unajua boys ni inaitwa aje?
Madem
Maybe upige kashave, alafu udungie suti, mbwanya, si ndio?
suti, viatu.
Shati iko on.
Viatu.
First dig look ni tick.
Ni
But you know madem uko na pressure sana ile ya for graduation lazima ukuwe na wig.
Ka wig, eh.
Ka wig.
Man.
watu wa wig walikuwa mboka.
Hiyo
Walikuwa
Nao
mbaya.
mo.
walikuwa wengi.
Wala
Unacheki wase wa wig, wase wa mambo na manails, wase wa suti,
nails ya
Crab.
barber shorts hadi heels.
heels, heels pia. Juu graduation bila heels na wig.
Luku tu mzima.
Ilikuwa crazy. So jana ilikuwa massive. Wase waliwakilisha, mluku zenyu zilikuwa best.
Lakini hapo inaitwa aje?
Yeah.
Kwa makeup bana.
Walai.
Kuna watu wengine walikuwa hapa sijui aje.
Nikaa mimi tu ndo sikufanya makeup.
Makeup zingine unashangaa kwani wamepigwa na unga kwa uso.
Nilikuwa naambia Milan kuna dem fulani hapo sitamtaja.
Walitushtua.
Nilikuwa like siku mnotice na kumnotice.
Oh, uko like, oh, huyu ni nani?
Hadi naambia Milan, huyu ni nani?
Ni nani?
Mimi sikumnotice walai.
Alikuwa amechange.
Like she's a totally different person kabisa.
Abadi, corporate body.
Alafu unajua
No, like mi napenda ukifanya makeup usifanye ikuwe
Itakuchange.
Usioverdo, usioverdo.
ikuchange kabisa, usi overdo, yeah, that's the word. Fanya tu kwa kiasi.
Kweli kweli. So, hapo kwa
Iko tu kiasi, piga piga tu.
Watu wakujue, hata watu wakujue.
wewe
Na vile jana kulikuwa na jua.
Ai, bana.
Wali sweat hizo makeup hizo zinakaaje?
Zikaanza kutiririka.
Mimi nakwambia unacheki graduation zote.
Kamwagika. So, at least nilikuwa nakuja hapo jana.
Mvua hii hunyesha. Lakini ya jana, ai, mimi nakwambia this is the fucking year, bro.
Hiyo graduation yenu
I know.
Buda, mimi nakwambia wase walikuwa mboka design that umepiga 3 piece suti na bado uko na gown ya black, uko na hii, uko na hii na bado hakuna mtu anatoa.
ilikuwa kali. Haikunyesha.
Man.
Hakuna mtu anatoa.
Hausikii joto, hausikii joto.
Ai, huwezi sikia joto. Hadi mimi sikutoa. Siwezi toa.
Na hiyo jua ilikuwa on ba.
But mi na feel gown inakuanga underrated.
Underrated.
Walai.
Anaishi mbaya.
Mi venye niliingia kwa hii gown ndo nilisikia fiti.
Ulilala tu ile.
Unasikia yenyewe.
Nilisikia fiti.
Yenyewe.
Enyewe.
Wa.
Wala nitawezi fika hapo kweli.
Mjitume.
Utafika tu, jitume, daddy.
Mjitume.
Na manifest.
Jitume.
Haya, haya.
Mungu unajua msee lakini atakugraduate na first class. Msee
Lakini
Kweli.
anakuanga genius. Alionyesha kati yake ampiga 26 out of 30.
azi tulie, tulie.
26.
Out of 30.
Nakumbuka alikuwa ametushow
Unachoma. Tulia.
Ameandika hapo good.
hajasoma.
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 Uliona wapi hiyo card baby? Ilikuwa kwa mfuko.
Ulinionyesha.
Zi.
Ulinionyesha.
Ah, fuck it.
Wapi ulituonyesha?
Wewe mnachoma zi, tulie.
26 out of 30.
Ati anasema tulikuwa kwa mfuko.
Tulie, ilikuwa kwa mfuko juu mimi
Ulituonyesha.
Ulionyesha.
siku brag.
Si alituma group, si alituma kwa group.
Hawa ndo wale wa ife perish perish akola ibo anasoma.
Acheni hizo.
Anarauka saa 9.
Manze, God. So next year time kai I'll be like this.
Like unaona ile ya watu wanajua kwa kama mtu mwenye ni wa sherehe
Information.
Okay, to clarify the air outside there, mi ndio last born hapa.
wanaweza dhani asomi. Kumbe.
Kwa hii group I was the only
Yeah, the baby face.
Babyface bandit.
baby face kweli.
Baby face
Kweli.
Mi ndio nilikuwa last born.
bandit. Hiyo ndo jina yake.
Mi ndio nilikuwa last born kwa hii group. So next year ndio my time. So nilikuwa nawachanganya kidogo but nitafika.
Next year. Unaona asha book.
My son, you can do it.
I can do it.
You can do it.
Manze.
You can make it.
Kweli.
Yeah, so tumesikia hiyo part na okay, 2 minutes ku give thanks kwa mwenye ali make graduation yenyu ya success.
Okay.
Tunaanza na kwako tukienda hivyo.
Nini, of course, God.
Si ati useme ati kwake graduate.
God.
Oh, graduate.
Wewe ona.
Graduate.
Ona,
Tulia chache.
Tuwe na heshima.
ama ende home, tuwe na heshima.
Haya, graduate wa kesho.
Ona. Yeah.
2 minutes to give a thanks to anybody who made your graduation a success.
So first of all, of course, God.
God.
Kweli kweli.
Hiyo ni hatuwezi toa. Hiyo ni constant. And of course my parent.
Sasa
Yeah. And then my sister.
sister.
Yeah. And then of course, a big part, my friends, you know. You know.
Kweli.
Kwanza najua kitu tumepitia naye.
Ay, ay, ay,
Mimi najua.
You know.
ay.
Kuna ile fulani, manzi tuko same class. So exams zimefika.
Ona, mzazi nilikuwa naenda daro.
Jaba.
Mom.
Exams
Point of correction.
no, exams zimefika. So hatuna notes, hatuna anything. So tukaita maze tunafaa kuambia Vish, big shout out to you guys.
A big shout out.
So ndio tumetafuta mwalimu. Vish ako hapa anatufunza, tulikuwa tunaenda kusomea pale Hillside. Vish anakuja, anatudictatea notes.
Hiyo ni ile
Vesh ni
Z
Oh, ni student alikuwa
student.
classmate,
anaenda.
The genius one.
eh.
Yeah, the genius.
Anatufunza kama watoto wa baby class. Tunaandika hadi notes.
Alafu hizi. Juu najua
Quincy anaandika. Ngoja.
Tulikuwa
mi huandika, mi sa serious.
ilikuwa mbaya design.
Noma.
Tunaandika notes. And then
Buda saa 4 usiku.
Lakini all in all,
saa 4 usiku kuna time tumetoka pale, unafaa uweke hiyo video.
Manze. Oh, hiyo video fulani.
Record.
Niko nayo, niko nayo.
Ah, that's why I was recording.
That's why I was recording.
chezeshwe hapo.
Yeah.
I know.
Manze.
Tumetoka kusoma kwa business block saa 4 usiku, hamna watu.
Quincy anasoma hiyo saa 4.
Ay.
Basi I need to step up.
Hey.
Ai.
I need to step up.
Hey.
Ai.
Hey.
Ai,
Game, man.
Hey.
sha, sha, sha.
Chaji.
Play your game.
All in all ikakuwa fiti.
Manze.
Yeah.
Haikakuwa fiti, ikakuwa fiti.
Aya, tupe hapo Quincy.
Hadi mimi a big shout out to God manze. First of all,
God did.
God did.
God did si ati nini.
God did.
Siku zote.
Grace imekuwa sufficient all through. Kuna times zingine unasikia ku give up.
Man.
Hey.
Walai.
Lakini man, naitwa aje? God ana come through kwa ways zenye hadi huwezi fikiria.
Yeah, true.
Then my parents, hao ni masponsor wangu manze.
Since day one.
Since day one manze.
The sponsor.
Hadi saa hii.
Till this day wamekuwa big part kwa the success.
Till this day.
My friends, formation pale pale backbench pale formation lazima kila
Yeah.
Bencha.
msee apate flowers zake, una get?
Backbencher.
Formation pale. Tusome tu majamaa au sio?
So
Mr.
Tusome.
Sherehe. Oh, graduate.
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 Huh?
Graduate Mr.
Sherehe-tologist.
Milano, sherehetologist.
Sherehe-tologist, yeah? First of all, I want to give thanks to the Almighty God. And I may make it. Yeah.
Pause.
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 Hiyo ni noma.
Umeona Milani? Ati I want to thank the Almighty God.
Lakini usikii inakuanga hivyo.
Yeah.
Inakuanga hivyo ukipiga kitu kaa hii, it comes with the class, yeah?
Yeah.
Ati aile aize elewa.
Noma.
Huh?
Aize relate.
Yeah.
Yeah. Huwezi elewa chaji.
Don't relate.
As I was saying, I give thanks to the Almighty God.
Next year.
Yeye amefanya everything possible from nitwaje, from Primo, pale Primo high school.
Man.
Ai.
Yeah, si rahisi.
Yeah.
Unajua kuna watu walidedi hapo katikati, Mungu
Man,
Yeah, true, true, true.
ametufikisha hapa.
some of our friends will just say hawayuko and possibly wangekuwa na graduate sahi.
Okay.
So we give thanks to God. I have second my parents and your finances.
The
Kweli kweli. Eh?
Chief finances
sponsors.
Chief Finance.
of this lifestyle that I'm living, and my friends also, pia ChatGPT hapo, give thanks.
Hello.
Kweli.
Aha, alafu nini? Alafu also formation pia hapo. Play the crucial part, man.
Siku zote, siku zote.
Siku zote manze.
Ah.
Bana.
Haya, haya.
Mimi pia nataka kusema thanks to my Mrs. Nsianze mambo. My Bible study family.
Eh.
Oh, kwa nimefikiria
Oh.
Yeah.
Tungeshangaa
boyfriend.
Vibrant kweli.
venye imeanza na B.
Ui, boyfriend.
Yeah, Bible study, yeah, family.
Iko sawa.
Bible study fam.
Yeah, these people were so supportive, like, prayers and stuff. Nilikuwa naenda Bible study. Kuna encouragement. Una hizi moments when you feel so low, you feel like you don't have a family ama nini. So, nilikuwanga na feel kama they are family to me. Yeah, and I know they used to pray for me. So, yeah.
Kweli.
Yeah.
Ulikuwa unatumia feelings ndio, si ndio?
Ah, preach, Pastor, preach.
Ngoja, ulikuwa unatumia feelings.
Cindy.
Hapana.
Preach.
Mafi wewe.
Preach, sister, preach. Reverend, eh?
Noma si noma.
Unajua mimi kwa mtoi nilikuwa nasema nitakuwa pastor.
Reverend. Pastor.
Kwani what happened?
Campus happened.
Campus happened.
Campus happened.
University happened.
Ni noma sina.
Lakini campus inakuanga experience ingine fiti sana.
Ati ndomo ni kuu.
Hapo ndo unajua like kitu mzuri, mbaya.
Yeah, true.
But unajua, but
Na una learn pia, bado unakuwa on the bad track, unaji redirect.
You learn a lot, yeah.
Unaona hivi ndio hivi.
Hapo ndio wasee by the way hupoteza mwelekeo. Campus. Ayo ayo ayo.
Na bado pia ndo unajua nafaa kufanya hivi na bado pia nafaa kuchange. But mimi nasemanga I highly recommend mtu ajoin campus. Una learn kuishi solo, una learn kuwa on your lowest, hauna hadi one bob.
Eh, wala.
Sasa unajua unafanyaje, unajua true friend wako mwenye unaweza call nitumie, so
Kusota.
Ah, true, true.
siko hivi, anaenda kutumia.
Kusota nayo is real, si ati nini.
Unaona ni real.
But unajua kitu mimi nilikuwa nadai kusema, si ati tuna undermine mwenye hajapata chance ya kuingia kampo.
Kampo.
Campo.
Juu unajua kila msee ako na path yake. Una get?
Oh yeah.
Yeah, true, true.
Si ni vile sasa tume experience path yetu, tunasema kama bado tume come out of it, iko on.
Iko on.
Ukipata chance ya kugraduate, we graduate. Yeah.
Yeah.
Si ati nini?
Si rahisi.
Make them parents proud.
Bana.
Kwanza walikuwa wamefurahia ni aje.
Hey.
Wala.
Ai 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 ai. Wao wamefurahia.
Unasema tu
Mamangu alini.
Unajua ni kwanza wakitokea. Uko like enyewe.
I know, si ndio?
Enyewe.
Enyewe tumefika man.
Enyewe.
Did this shit.
Huh?
I wish man ningekuwa man ile time.
Brick by brick.
Brick by brick.
Huh?
Brick by brick.
Aya, so
Si ati nini?
Yeah.
pia mi 2 minutes kusema kitu.
Manze, this gang of mine.
Kitu kwetu.
Ona. Oh, kwetu, eh?
This graduate, this farm of mine
Chaji.
Yeah.
imekuwa true. Mi manze nilikuwa second year wakiwa third year, so nikapatana na mmoja mmoja, nikajua na mwingine, alafu nikapata nimejuana na nyinyi wote.
Yeah.
So this has been my family.
Yeah.
Hata ukiona seta zangu niko na friends for wenye class of 2025 wote, like my bigger part naweza sema 80% ilikuwa hiyo, 20 ingine ni
Kweli.
Yeah.
ya maybe ya yangu, juu nilimake a lot of friends hapa na ni true friends, si friends hivi, unaona?
Kweli. For sure.
True friends, ni kweli.
True friends wenye make a good impact on my life. Tumegrow pamoja, tumekuwa low pamoja, unaona? So pale Groove Entertainment, wale seven of them, congratulations, tukianza na Mr. Chairman hapo.
Bye.
Hello.
Congratulations hapo. Alafu Mr.
Mr.
Sherehe,
Shere.
Congratulations.
SHEREHE-TOLOGIST.
social media manager hapo, msee mwingine mkali hapo marketing hapo.
Eh? Eh. Mbaya, si ati nini.
So alafu kuna the five of four of them hawako hapa, Joe, Enoch, Osto.
Yeah.
Nimesahau mwingine kweli?
Different.
Difre, kweli
Unasema ni different.
Bana.
Mr. Difre hapo, big up hapo.
Mhm.
Those guys have been my best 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 friends since they niwajue. Tumegrow pamoja na tumeshuka. Alafu thanks to my mom hapa hivi.
Ah, ah, I
Ah. The queen of the groove.
The queen of the
know.
Ah.
group hapa anaitwa Hadasa wa
Queen.
The body.
kesho.
The body.
The body herself.
Yeah.
Yeah, so mi naweza sema congratulations you all.
Kweli.
Ndawa gift, mi nimepromise ndawa gift kweli.
Gift, eh?
I'll give.
Sasa
Ndawa gift kila mtu mmoja mmoja mpaka nimalize. So yenyu msiworry.
Ona sasa, wewe ulikuwa wapi watu wengine
Haya.
Quincy.
wakizaliwa?
Nimetoa hii kofia nasikia nashikwa na pneumonia.
Kweli?
Oh, va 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 guy, va guy.
Eh, bana kuna baridi, watu wavae gown.
Kuna baridi vae gown, vae gown.
Baridi.
Whatever
Eh?
So mi naweza sema I wish you all the best.
down.
Alafu msinisahau mkipotea man.
Hatuwezi.
Msisahau, msinisahau.
Hatuwezi.
We're still here.
Kweli.
So yeah, these guys have been the best.
Yeah.
And next year ni mimi na wao.
Lazima.
Ni mimi na wao.
Siku zombo, siku zombo.
Tumekwambia graduation yako tupange mapema.
Manze. Hayo siku mi
Lazima tutakuja.
Jadi tutaanza kupanga saa hii.
Tushaanza kupanga saa hizi ndio?
Tunapanga saa hii.
hiyo na invest hiyo.
Ndio.
Yeah.
Hiyo budget ni 150K and above.
Yako nayo tunataka ikuwe moto.
Hai, lazima.
150 aje?
You are the baby of
Tuso hivi.
Mita buda.
this crew.
Mita?
Mi
Eh.
Ai.
Mita.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Sisi leo kuna gao. Unadhani naongea mambo.
Oh, by the way,
Ati mara tushike kuku, mara sijui tulale huku.
by the way. Quincy. Quincy anasema leo okay, tunge shout out mahali tuko, lakini mahali tuko hapa Meru ni kubaya.
Eh, ni kongore.
People should visit hapa.
Eh?
Yeah.
Warudie, warudie.
Tukilipwa tu advertise.
Yeah.
Ah, tutawafanyia. Lakini mahali tuko leo.
Lakini hiyo language inakuja na ukivaa gown, unaona?
Oh, ukivaa gown.
Go.
Alafu sasa unajua kuna gown alafu bado kuna suti.
Sweet.
Charge.
Suti zenyu bro.
Definitely.
Wewe times 2.
Hizo suti zenyu.
Okay,
Zilikuwa moto.
Suti zilikuwa fire.
ukiniona tu pahali, wewe tisha tu alafu ni point.
Mara nikashtuka Quincy mmoja amevaa hiyo suti.
Tisha.
Ah, ilikuwa on.
Sipendi show off, sipendi show off.
Very t-shirt.
Noma sana.
Unawashtua tu umeenda missing. Ama je, Mr.
Topic ingine ni gani? Topic ingine ni gani?
Milano?
Kwanza hiyo inaitwa aje? Hiyo after party. Jana after party ilipigwa.
Inakam?
After
Ya jana,
Oh.
Oh, ya jana.
ya jana.
Jana.
Hey.
Ya jana ili nice ni aje?
Jana ilikuwa mbaya.
Hey.
So,
Aya, mnataka wazazi wangu aniabani, si ndio?
Tulia. Ati wezi hukuwa.
jana ilikuwa fiti.
Wewe huyo hakuwa, si ndio?
Mimi sikuwa.
Ah.
I wasn't there.
Lakini hiyo uji.
Hiyo jili kwa yenyewe.
Hiyo uji ilikuwa yenyewe.
Ilikuwa fiti.
Nichapo uji ya kwanza hazishiki. Ya pili hazishiki.
Ni noma si noma.
Eh?
Noma si noma.
Hata tuingie ya tatu. Ni magoti tu.
Auoni kitu, unatembea tu na magoti.
Hauoni kitu mazee, lakini jana.
Eh?
Mimi ndo nimekuwa na mahandbag za simu.
Baadaye nilikuwa nauliza huyu msee ni Z. Like ana manage aje kupiga hizo sherehe na halewi?
Huyu ni manager.
Okay, niacha niwaambie.
Manager.
Unaona mimi, okay, the fact that I don't drink, napenda hiyo vibe yangu. Unaona the fact mimi vile niliwapata nyinyi sasa kama ma friends zangu mko hiyo ya 4 na mimi nilikuwa ya 3. Sasa mimi nilikuwa comfortable nikiwa na nyinyi. So unaona na sikuwa naenda sherehe.
Yeah.
Oh, mimi nilikuwa naona nikienda sherehe na mnabambika na pia mimi ninabambika na tusikiza ngoma. Kila kitu iko sawa.
Niko fiti. Okay.
So mi na niwachunge pia hiyo sherehe, msipoteze masimu.
Yeah.
Kweli.
Kila kitu iko on, so unaona?
Ah?
So mimi nasikia fiti nikiwa around nyinyi
Huyu ni Father Hen, eh?
Father hand.
na at the same time tukipiga hiyo sherehe.
Eh? Huyu ni Father Hen, daddy.
Manze.
Anataka mademu hapo nje wa fall in love.
Eh? Kweli.
Awaone this is a very responsible man.
Man, manze.
Yeah.
Jo, jana ilikuwa massive, ilikuwa fiti, tulijibamba, we had the best time.
Yeah.
Bro, masimu zilipotea.
Ilikuwa maza, ilikuwa maza.
Mimi nasemanga cheki, ukiwa sherehe na unaona unaweza poteza simu, nitafute.
Wala.
Wewe nitafute. Na sijui niunde rate card.
Phone keeper.
By the way, so the rate card.
Niunde rate card. Niunde rate card.
Usikize na unaweza anza kulipisha.
Walai. By the
Juu literally nilichunga masimu.
Jamaa ashaanza kutafuta side hustle.
Man, mimi natafuta sidasu wa siku.
Manze.
Asha snitch, unajua sasa watu wanaweza kuwa wanatafutanga Fabi.
Ona sikupei si we charge.
Sasa ndio shida.
Ukata hapo.
Usikate.
Charge.
Usikate. Haya.
Watafutange Fabi.
So, lakini anaweza niguza.
Ndio kuna matenge zao.
Wamnyori.
Nani anaweza niguza tukiwa haya.
Kumbe ndo kuna simu.
Napigwa nyongolos.
Pigwa nyongolo.
Ni mbaya si mbaya.
Haya.
But ilikuwa fiti, tulijibamba.
Definitely.
We God did, by the way, God did.
Yeah.
Haya, another thing,
Ay.
Naweza Hii mdudu jo.
Hiyo ni mdudu gani?
Milan.
Ala, wewe unapenda kukanyaga kanyaga wadudu wewe.
Rada, sasa hadi mdudu.
Yeah, unajua ni mzazi wa mtu mwenyewe unakanyaga.
Baadhi ametoa watoto
Wewe cheki tu. Wewe una
Man.
nyumbani.
believe unaweza kuwa ati ni wewe?
Oh, by the way, kuna kwa reincarnation.
There is a reincarnation bana. Unajua it's
Hiyo kitu ni real.
Ah, yeah.
real.
Wewe ukireincarnate unaweza taka kuwa nini?
Ah, ngoja tuanze na do you believe reincarnation is real? Wewe unaona ni ukweli Milan?
Hiyo ni ukweli.
Mimi sioni.
Ati Milan umededi, umefufuka kwa hii kitu.
Si ndio? Si unaweza kwa hiyo kitu.
Milan kwanza ukimsumbua akiweza kuwa mosquito. Ai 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 ai.
Fabi ananitafuta.
Anatafuta tu keja yako, si anajua keja yako.
Fabi. Ai, akuja ananiuma uma, na make sure.
Ni kama ile stuff fulani, si wewe ni wa umo. Na mimi ni wa Kayole.
Na mimi ni wa Ndakudress.
Ndakutrace. Ndakutrace.
Ndakutrace.
Wewe ndakutrace.
Ule fulani wa West.
Ule fala fulani wa West ule.
Nimekuwa tu nikajione ule fala fulani wa West.
But mi sioni ka reincarnation real.
Lakini ni ukweli.
Unajua inakuwa na perspectives different.
Unakufa. Juu soul yako ishaenda mahali
Unajua
Imeenda wapi?
kwingine. Alafu saa hizo ni bones tu ziko huko.
Sasa unataka kusema like soul yako inatafuta another host.
Oh, by the way, nani anakuanga
Si hapo.
Kitu kaa hizo.
preserved, si ndio?
Nani huyo?
Our late president Jomo Kenyatta.
Preserved aje?
Anakuanga preserved ama if I'm not wrong.
Hiyo ni mfupa tu iko hapo mzee.
Anakuanga preserved like mahali.
Ah, si
Like kwa ice ama
Mimi nishasikia hiyo story.
ni ka statue fulani hivi.
Kama ka fridge.
fridge.
Like ya kuzikwa ama sijui
No.
Hakozikwa.
mtani correct.
Hakuzikwa, alikuwa preserved eh.
Mtani correct juu I think kitu kaa hiyo. Mimi naweza taka nikidedi nikuwe preserved wala.
Juu ya nini sasa?
Yaani mwili tu iko hapo.
Sasa mbona ni
Si ni mwili.
Yaani mwili, hakuna kitu iko hapo.
Yaani mwili yako tu.
Soul ndio the most important thing.
Yaani mwili bana.
But ukifikiria everything on a deeper level, ukifikiria everything on a deeper level, ati sasa soul inatoka.
Hii ni host, ina host your soul.
Inaenda wapi?
Sasa inaenda.
Sina room tu.
Unaenda, you take another form.
Like hadi soul inakaa.
Inaenda mbinguni.
Ngoja ngoja, ina take another form as in.
Soul ni energy. Soul ni energy. Nikwambia aje.
Kama unakuwa mosquito vile tumesema.
Sa hebu nikuulize, una believe mdu inatembea hapa chini? Ni mtu anajua yeye mimi ni Fabi lakini niko hapa
Hawezi jua, no, kireincarnate ni itu aje. Hii past, hii life uko nayo saa hii unasahau.
inaisha.
Oh, unasahau.
Oh, ni kama vile unaweza amka upate
Unasahau.
Oh.
ujijui, unaanza umelost memory.
Unashangaa hapa niko wapi hapa.
Na ile stuff wanasemanga ya deja vu like eh.
Deja vu. Oh, kuna kama deja vu na mirage, si ndio?
Uko tu si nime experience kitu kaa hii. Unacheki kitu kaa hii.
Unaona kama the exact same thing ishai happen. Ama nishaikuwa the exact
Oh.
Si ndio?
na hiyo place before.
By the way, hebu kiasi basi, unajua you last year kuna time fulani naona ni kama hii kitu ishaini happenia siku fulani lakini sikumbuki.
Unacheki?
Yeah, hiyo ndo deja vu.
Ama unaweza pata hiyo ni nini yangu, si ndio?
Ulikuwa.
Msee mwingine nilikuwa.
Ulikuwa msee mwingine.
By the way sio. By the way mimi nishai to be really honest, nishai feel hivyo.
Lakini sasa lakini usifeel hapo ndo ngori.
Nishai
Unaona hapo sasa ndo ngori inatokea.
natumia feeling.
Unatumia feelings.
Sasa lakini nilionanga ni kama hii siku nishai experience.
Na nilikuona.
Mbona
Lakini sasa now my question is, si kama ushai experience inamaanisha so reincarnation ama tuseme your past life ulikuwa una live the same way because hiyo moment imekuja hiyo time na ukakumbuka.
acha hii.
Unaweza pata.
But mi na kusema kweli nilishai kuwa in that position but
No, but
Deja vu kila mtu anakuanga nazo.
hey, nakwambia aje.
oh, basi unajua nilifeel hivyo nikaanza kusema ama niko weird.
Hakuna
Unaona hapo sasa nilikukataza. Jamaa feel feel sana.
Ama niko weird.
feel sana.
Lakini ndio umesema sasa ndio nimeona kama ni kweli.
Yeah. It's normal.
Lakini reincarnation ni ukweli.
Kweli.
Whether you like it or not.
Hiyo ni debate ingine.
Wewe unaweza taka ukuje ukiwa nini?
You yeah,
Ari mimi
Mlango.
In the next life.
Mimi na watu nizaliwe tena.
ukuwe nini?
Uko tu Fabi.
Huyu jamaa apenda tu kuwa last born.
Anajipenda.
Bana.
No, ni vizuri, ni
Nikuwe last boy.
Baby face.
vizuri, ni vizuri.
Nikuwe last boy like
Anajipenda. Anataka kuwa tu yeye bado.
Kweli. Na utafute ndevu.
Bana.
Wewe unataka kuwa nini?
Haya nifikirie. Sikuwa nimefikiria but that's a good question, eh?
a good question kufikiria.
Milano, unasemaje?
Niko na njaa.
Milan, kwani ukula chapo jana?
Njaa bana, njaa bana, njaa, njaa.
Wewe vipi?
Juu kuna time fulani ametupotea.
Maana hata picha sikukuona.
Walai kwangi hivyo chaji.
Bana.
Chaji ametupotea, sisi tuko tu mapicha bana, tuko njaa tumepigwa na hiyo jua.
Jua.
Njua. Ngoja cheki editor. Rudisha rewind. Njua.
Jua.
Njua.
Hizo ndio ubaya kukaa na Wakamba wengi.
Ni noma.
Watu njua njuice.
Freddy. Freddy.
Different man.
No, difference is Kamba.
Eh?
Ai.
Freddy ni Mkamba.
Ah.
Azizi shinga.
Oh.
Nitakugeuza kijiko buda. Ulikuwa unasema aje Chaji?
Wala.
Bwana ulienda wapi?
Ah, me. I went with the fam. I went with the fam manze to celebrate my fucking day, manze. Man, hoteli hapo 1 2 3 hapo walinichapia.
Man, hata jana ulifikishwa Hidden Treasure na hujaifika huko.
Ah, mimi niliwafikisha manze.
Hey, Chaji.
Eh.
Noma.
Sawa. Chaji.
Unajua hiyo, niliambiwa wewe tupeleke the best hotel.
Best hotel. Unapiganga sana mbwa so hakuna, lakini hiyo siku ilipatikana.
Eh.
Patikana.
Mbona niwapeleke place ya Chapo Beans manze?
Bana wezi wapeleka
Pale King.
Pale Kings ai wapi?
Jo hapo kuna kumejaa, kulikuwa kumejaa vibaya sana.
Kings.
Kila pale kulikuwa umejaa manze. Nikasema acha niwapeleke place special to have a memorable day hapo manze. Lakini you know, it is what it is man.
Yeah.
Lakini all in all manze, jana ilikuwa maza ni aje.
Sarab.
Ilikuwa maza sana.
Jana ilikuwa fiti. Hata nika wish mbona nilizaliwa late man.
Yaani unavyopigia mzee umuulize, rada.
Dada.
Chaji.
Man, dad man. Mbona aje?
Dada. Haya.
Lakini enjoy your youth, si ati nini. Una get.
Jana ilikuwa fiti.
And jana ilikuwa fiti.
Eh, eh.
Enjoy your day.
Ah, niyo enjoy your youth.
Enjoy your youth, eh?
The games hiyo.
Youth.
Enjoy your youth.
Kweli.
Sisi tulishamalizana na yetu.
Huu ni youth.
Yaani mnani point?
Na amekupoint.
Sasa kuna mambo. Kwani mnaona ni kama mmemaliza? Okay, mi kuna point nataka ku give hapo. Hapo kwa kuenjoy man pia Sojo ni graduate, ume graduate, usi overdo. Usi overdo. Hapa ndio unajua kuna vitu zingine mnaweza.
Sasa tu advice sasa.
Ona huyu jamaa.
Tu advice.
Nasema like sikia, usikunywe hadi kama uli graduate na like umemaliza, usikuwa over excited pia.
Oh, unaongelesha wase hawaja graduate ama?
Juu ya.
Okay, sikia.
Buda.
Usikunywe sana
Ai.
Juu ya.
like ukuwe reckless, utupe unaona simu, like be safe, hiyo ndio point yangu.
Oh.
Be safe.
So usipewe simu, si ndio?
Ami sikunywangi.
Ah, usipewe simu.
Usipewe simu.
Haya, ukinipea na nakupea red card.
Umesikia kitu kweli?
Yeah.
Inafaa hivyo. No hadi kwanza leo
Ai, Queen Seta alipewa flowers.
manze si ai.
Noma si noma.
This is a special dedication to all the ladies out there. From the bad man.
Hello. Kwanza na alikupea mshout out hii ni platform nzuri kwa mwenye alikupea.
Are you? Aiman nilipewa na mzazi jo.
Yeah, nice.
Eh, eh.
Nilipewa na mzazi.
Nani?
Baba Queens nani mzee?
Ai, si ndio?
Baba Queens hapa.
Tumpigie makofi.
A big shout out.
Ai. Nilipewa na both my parents wali come through, so bado ni a special dedication kwa point yangu ilikuwa
Kweli, nice, nice, nice.
But then ngoja kwanza.
special dedication to them.
Hold. Mostly flowers tunaonanga wanaume wanapea madem, yeah? So inaweza kuwa reverse, like girlfriend yako akikuletea flowers unaweza feel aje?
Ah, yeah. Ari?
Oh.
Girlfriend yako akikuletea flowers unaweza feel aje?
Ai, zinasikia fiti Chaji.
Kwa hiyo wala kwa hiyo mademu waanze kupeana flowers.
Wewe kwanza ni mgumu.
Ai, naze pea nini flowers?
Ah, hamtasema ni nani inachukisha the male ego or something.
Ai.
No.
Hakunanga mambo na male ego. Unaona ni aje?
Eh?
The little things matter to a man.
Jana si wangu.
Little things. Hadi ukiweza mletea flowers.
Unajua mademu
Ai.
Juu mademu wanatulimit kwa sijui watch, boxer, belt,
Anaweza chukua. Hizo ni vitu
Hapana.
vitu kaa hizo.
common. Unaona?
Yeah, the bare minimum.
Ndio wanasemanga most men receive their flowers wakidedi, not during.
Man, kama Raila.
Acha nikupe basi, lete
Raila.
Ah, sawa, sawa, tuanze afresh, eh.
alafu nikupe flower.
Acha nijifanye kazi sijaona.
Kama hujaona.
So, hatujui.
Hi.
Congratulations.
Congratulations.
Hello.
Na she's ulikuwa unasema aje tena?
Oh, which reminds me. Kulikuwa na kitu inaitwa International Men's Day. Eh?
Oh yeah.
Maana hata hiyo siku ilipita tu hivyo.
Hata mimi pia siku notice.
Lakini
Na hiyo ni dem, na alafu
Ona sasa.
I know.
nani dem?
yenye ikiweza pita.
I know.
Ai.
Ikicheza pita
Vitu huwa zinachachisha.
Unacheki?
Ni lawama.
lawama.
Sasa vile inakuanga. Men hatupewi time yetu.
Basi complain, mimi nitapeleka complain.
Lakini nyi, how come it's like it's the opposite? You guys want to be given attention.
Unajua mi hadi sina ngori na hiyo kuweka DP, si ndio?
Lakini
Purple. Lakini man ikifika siku ya mens, buda hakuna msee ana notice.
Men's man.
Kunanga
Hakuna.
Hakuna notice.
mbona sisi wanaume kwa
Mimi honestly mimi siku notice.
Mimi nacheki nilijulia inaitwa aje kwa ile Gossip Club.
society unaona cheki? Gossip.
Nairobi Gossip.
Yeah.
Man, mimi hadi sikujua. Juu hakuna sikuona hadi msee yote akipost.
But I think, do you think maybe it's about you, like nyinyi mbona huwa nyinyi you don't value hizo vitu kaa hizo because unaona sisi,
Si nyinyi women are not giving it much attention.
Vitu
no, unaona sisi ikikuwa ni girlfriends day, sisi wenyewe ndo tunajichachishia sisi wenyewe.
Hakuna, si ndio tuna give attention.
Ikikuwa ni birthday zetu tunajichachishia sisi wenyewe.
Ai.
Yes, of course
Uongo.
Ah, uongo.
tunataka attention from you,
Aje.
Uongo.
but tuna post,
Sawa, wewe unasemanga hiyo siku ya
Zi.
tunafanya nini?
Valentine's upewe flower.
Nyinyi hamfanyangi
Zi.
Wewe unasemanga upewe
hivyo.
Unacheki ni aje?
Nini?
unapewa.
Si maboy ndo upost sana.
Eh, maboy upo sana.
Maboy ndo upost sana.
Maboy ndio tunapostingi sana.
Tunapostingi sana.
Ngoja, ngoja.
Like tunawa value sana.
Una post girlfriend yako hiyo siku.
Ama hata okay.
Juu unajua usipompost kitaumana.
Hata si kupost, kumpea time, hata kumpeleka
Eh.
Juu unajua usipompea
mahali.
And give.
kitaumana.
Na wewe sasa vile sasa yetu imefika hujatufanyia hiyo haiumanangi. So una get point.
Ona hadi amenyamaza. Ongea, siongee.
Ongea.
Na tuko cool nayo na relationship, lakini ingekuwa ni nyinyi.
But
I
Sasa unaona ni venye nyinyi mko cool nayo na sisi sisi watu tuna react.
mnafaa consider hiyo stuff. Ona sasa.
Maybe mwanze kureact.
Na kwanza unacheki venye amesema ati madem ndo anajishachishia. Ingekuwa si maboy tu wachachishie, ingekuwa lawama.
ngoja.
Yeah, true, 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 true.
Ingekuwa lawama.
That's true.
Unapata tu text kesho, hey, it's over. You're not giving much time. Yesterday you didn't post me. Na ni jana tu.
Man.
Man.
But it's true though.
Sijui nini. Kwangi hivyo.
Haikuangi.
Kweli kweli. Youth for youth, youth for youth. Maboys wote tujue tuko important bado, si ati nini.
Just to see those. Kweli kweli.
Na get.
Ah,
So any last words as graduate?
Mafako. Chaji, tutakosana ati as graduates.
it's graduates.
We are graduates forever.
Honorable graduates.
Honorable.
Graduates forever.
Eh?
So unajua nyinyi hamnanga special name kama doctor wa PhD. Masters hawananga, si ndio?
Ai, si ni daktari.
Sisi bado mnajua mimi nataka
Mimi ni daktari.
SHEREHE-TOLOGIST.
ku
Gerontologist.
SHEREHE-TOLOGIST. Oh, that is clean.
Shedi mimi. Badmanologist, eh?
Dermatologist.
Ai. Noma.
Queenimologist.
We ni badologist, eh?
Queen.
Biologist. Philologist.
Mimi last but mom, tulie bado.
Bado mnajua mimi nataka kufanya masters.
Eh.
Masters.
Eh.
Kweli.
Siko tu sawa. Si hatuna ngori nayo.
Coffee.
Man.
Yeah, but to our fans, this now dedicate here this one.
Yeah.
Thank you through the journey.
We love you so much.
Link Up Podcast, much love, much love.
We love you so much.
Much love, Joe, much love.
Yeah, show love, guys.
We love you all. And for these three guys over here,
Yeah.
Bado tuko.
they call each other, but lakini wako tu.
Tuko around, tuko around.
Tuko round.
Najua it's been a minute tumekuwa missing, lakini tulikuwa tunatafuta gown.
Man.
Tumepata gown.
Wamepata like
Sasa tumepata, sasa tuko.
Tumepata gown.
consistently tuko.
Yeah.
Aya, so any inquiries, you can find us on TikTok at Link Up Podcast below.
IG.
Instagram, Link Up Podcast. WhatsApp group, tuta post link iko kwa bio, si ndio?
Link kwa bio.
Link kwa bio ya WhatsApp group. If you feel like kuna mahali unaweza compliment ama kuna kitu unaweza changia kwa WhatsApp group inakuanga open ama comment section, unaweza engage hapo useme mahali umebambika na pia mahali hujaridhika to correct. Juu no human is perfect, si ndio?
Yeah.
Yeah, true.
So mali uko umeona we give flowers, sema hapo chini. Mali unaona tumefanya mbaya kidogo pia tuambie tuone kama inaweza correct. Lakini kwa haters tunawaambia mbafaku.
Bafaku.
Mbafaku is nini?
Lawama marashi.
Zote.
Mbafaku is nini?
Nani anasemanga aje Patelo?
Huh?
Kuna hii diss fulani yenye alifanyia anaitwa aje Arrow Bwoy. Ati hiyo ngoma yako fulani ya Kilimani. Hiyo utaenda usikize Kilimani peke yako. Wewe ni Arrow Roots. Hiyo video ilikuwa crazy.
Yeah, type shit.
Quincy.
Huh?
No, kiburi ya huyo msee ilikuwa kali.
Mbafaku ni nini?
Bafaku. You're no longer my friend.
Mwekee hiyo video, mwekee hiyo video.
Ona.
Bafaku.
Simu niambie. Last time uliniambia chaji.
Aya, let's call it a wrap. Episode 10, episode Charge.
Episode 8.
Episode
Tutakosana.
Ngoja episode.
Na bado nataka kugraduate.
number 9.
Episode number 9, Link Up Podcast, we outside. Ona, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma.
Sasa shida nabaki hapo.
Ai, mpoa anafanana malkia, aila ni kidosho utabaki.